Haji Manara na yeye amenaswa akitoa maneno baada ya purukushani ya swala hilo ndani ya hizi siku mbili tangu mchezo huo kushindwa kufanyika, akisema wachambuzi ni wanafiki. Huyo wachambuzi mliokaa hapa nyie ni wanafiki, kiongozwa na Gideon kubwa.
Sisi.
Haji Manara amesema Gideon, wewe ni mchambuzi lakini mnafiki, lakini na Badi Mchomolo wewe naye ni mnafiki. William Kange ndo mnafiki kabisa. Ino sasa ndo mnafiki kabisa. Sasa tunarudi kwanza tumsikilize Haji Manara.
Chenye unafiki mkubwa kama kipindi hiki cha juzi. Yaani nimeona unafiki wa kiwango cha mwisho. Watu wanaosimamia haki za washabiki, wanaojifanya wachambuzi, wanaojifanya wajuzi wa mpira ni takataka tupu. Yaani mijitu imekaa kabisa inatetea eti timu kukimbia masaa mawili kwa hoja ya kikanuni. Yaani watu ni mwadharau. Yaani juzi bado kidogo tukosa magoli na nilikuwa sitaki tena mpira, sitaki mambo ya mpira. Puuzi mtupu. Yaani watu unaoamini wanaweza wakaelekeza mambo kwenye mpira ni takataka tu, unafiki mkubwa umewajaa. Mnakaa mnatetea ujinga ujinga, watu wanaacha kucheza mechi kwa masaa mawili kisa kanuni. Washabiki zaidi ya 30,000 40,000 wamelipa viingilio, watu wamelipia vifurushi vyao, watu wamelipia vingamuzi vyao, wametoka mbali. Hamjali washabiki, mnakimbilia eti kanuni imevunjwa. Katiba zinavunjwa ya Yanga. Mwaka wa tatu wafanye mkutano mkuu, mpo kimya, alafu mnajifanya watetezi wa mpira. Takataka tupu nyinyi. Mimi nawaambia ukweli kabisa, na wala siwaogopi. Hakuna yoyote wa kunifanya chochote na hamna lolote anayeniweza. Nimeanza kuchambua kabla nyie wote mko kwenu kwa Magimbigo. Naifahamu, najua mpira watetezi wakubwa, kumbe unafiki tu. Hamuangalii washabiki. Imagine watu zaidi ya mamilioni wanasubiria mpira, watu wamelipa vingamuzi, wamelipa pesa zao, mnang'ania eti kanuni imevunjwa, Yanga wana haki kwa sababu ya kanuni. Mbona mtetee katiba inayovunjwa? Mwaka wa tatu wafanye hata general nani meeting hapa. Mmekalia unafiki tu. Lakini FCC kutwa mko mitandaoni. Unafiki mkubwa mmejaa. Mimi nawaita ni wanafiki na hamna cha kunifanya chochote. Mnakaa mnatetea ujinga, hamwangalii fans. Over 100 people wako mitaani wanazungumza mpira, watu mamilioni. Serikali imechagama, imetoa maelekezo. Leo mnasema katiba kanuni imevunjwa. Katiba haijavunjwa kwa kuikiuka TFF. TFF sio vilabu vinatakiwa vifuate TFF. Katiba zetu zinasemaje? Hilo mbona mliangalii? Lipi mama kati ya katiba na kanuni? Lipi kubwa? Mnafanya unafiki, mnafanya udhani.
Bwana Haji Sunday Manara, wachambuzi kila siku mko na FFCC.
Yeah.
FCC kila siku. Badi yani swala la FCC ikifika huko tayari yani ukae saa nzima lakini haya yote ni katika mchakato wa hili swala lilotokea hapa. Nadhani sasa tuanze kutazama kwa mapana yake. William, swala limefika bungeni, waziri mkuu ameliongelea. Hapana shaka tunaweza sasa tukaanza kuona mwanga wa nini kinafata, ikiwemo mashabiki ambao walijaa uwanjani kwa ajili ya kutazama mpira na walilipa kiingilio, huenda sasa wakaanza kupata neema kuhusiana na kile ambacho walikuwa wana hamu ya kukijua.
Kabla sijazungumzia ishu ya Haji, tuzungumzie kwanza ishu ya, nimemsikia waziri mkuu, lakini pia nimemsikia waziri mwenye dhamana Innocent. Binafsi nashangazwa kama waziri mwenye dhamana naye anasikitika, wakati taarifa ambayo ilitoka siku ya mechi ni kwamba wizara yenye dhamana yenyewe ndo iliagiza TFF kusogeza mchezo mbele. Kwa hiyo nilitegemea Innocent Bashungwa awe mstari wa mbele kutupa majibu kwa kile ambacho kama wizara, kama taasisi yake ambaye yeye anaiongoza, atupe majibu kwa nini waliisogeza mechi mbele, lakini naye hana majibu ya kutupa. Anasema kwamba naye anatoa maagizo kwa TFF, kitu ambacho binafsi nakuwa surprise kwa sababu TFF nao juzi jana, yes, nao wakatoa maagizo kwa bodi ya ligi. Kwa hiyo kila mtu anamtupia mwenzake mzigo wa lawama kwamba fulani atafanya, fulani atafanya. Yaani wote hawana majibu kamili. Labda tusubiri hicho kikao cha saa 8 ambacho bado kinaendelea, ambacho ni cha bodi ya ligi, lakini nilitegemea mtu wa kwanza kutupa majibu iwe ni wizara yenye dhamana, kwa sababu taarifa ya kwanza ya siku ya mechi ilikuwa inawahusisha wao kwamba wao ndo waliotoa pendekezo la kusogeza mechi mbele kupitia TFF, lakini pia hata TFF wenyewe tulitegemea nao watupe sababu kwa nini Walisogeza mechi mbele baada ya kushauriana na wizara yenye dhamana, lakini wote wawili hawana majibu halisi. Tukija kwenye ishu ya Haji Manara, nafikiri anatukosea sana. Binafsi nikiri ametukosea sana kama wachambuzi, kama waandishi wa habari, na hili sio jambo la kwanza au sio mara ya kwanza.
Amewakosea wachambuzi sasa.
Yes, wachambuzi.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu mimi nilitegemea kwanza, nilifuatilia ile nyaraka ya Simba ambayo ilitoka jana, ile press release. Nilitegemea klabu ya Simba ingekuwa bega kwa bega na Yanga kushirikiana katika kuishinikiza serikali au mamlaka husika kufuata kanuni na taratibu za mpira wa miguu. Lakini Simba yenyewe ndio imekuwa kinyume, inataka Yanga ishushwe daraja, kitu ambacho kwa barani Ulaya kwa wenzetu walioendelea huwezi ukakiona.
Ukikiuka kanuni si unashushwa daraja usipojitokeza mchezoni.
Nani aliyekiuka kanuni? Nani aliyekiuka? Yanga kakiuka kanuni? Yanga kukiuka kanuni, Yanga yuko sawa sawa na kanuni, isipokuwa hakutii maelekezo ya serikali.
Usipotii maelekezo ya serikali, wenye mamlaka ya mpira ni nani?
Ni serikali.
Nikuulize, sio TFF ndio wenye mamlaka na ndio wanatoa taarifa. Wanaopanga ratiba ni nani?
Wanaopanga ratiba ni bodi ya ligi.
Si ndio hao hao TFF, sio? Lakini hao hao ndio wamekuja tena kukuambia bwana, mechi yako inachezwa saa 11. Ina maana wale wa saa 1, sio? Ina maana Simba madai yao ni kwamba hao wameshindwa kujitokeza majira haya ya saa 1 ambayo wenye mamlaka ya juu ya mpira ndio wamefanya hayo mabadiliko.
Yes.
Juzi tumeona Super League huko imeshindwa kufanyika kwa sababu Super League haikupata mibaraka ya wenye mamlaka ya mpira kwa maana ya FIFA na UEFA, sio?
Yes. Lakini kwa kutegemeana na nguvu ya vilabu baada ya kuungana wote kupinga.
Huwezi kuungana bwana wakati wenye mamlaka wapo. Ndio maana Super League imefeli kwa sababu gani badi?
Yeah, ni kwa sababu ya kutoungana na watu wenye mpira wao.
Wenye mpira wao hawaujui, hawautambui. Sasa hao wenye mpira wao wamekubadilishia ratiba.
Hawatambui.
Mathalan, bwana mechi yako ni badala ya saa 1, badala ya saa 11 ni saa 1. Hii taarifa imetoka kwenye mamlaka husika na amepata barua. Kwa nini wasingeamua kwenda kutii mamlaka pamoja? Au mnataka kusemaje?
Yeah, mi nafikiri walitakiwa kutii mamlaka. Swala la kutotii mamlaka ni nafikiri ni kinyume tu, lakini ukisema kwamba walivunja kanuni, wao hawakuvunja kanuni, ila kwenye swala la kanuni hawakuvunja, wao hawakutii.
Ndio. Kanuni lilivunjwa na watu wengine.
Kanuni ilivunjwa.
Na nani? Nawazungumzia Yanga.
Yanga hawakuvunja kanuni.
Nawazungumzia Yanga. Yes, na ndo ninachokisema, hawakuvunja kanuni, walikuwa wameifuata kanuni.
Ndio. Ndio. Walifuata kanuni.
Walifuata kanuni, lakini hawakutii kauli ya mamlaka.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri hata tangu jana tulikuwa tunazungumzia ili kwamba tunachosubiri kuona namna gani mamlaka pamoja na tukizungumzia serikali pamoja na shirikisho kutoa tamko kuona kwa nini hiki kitu kilitokea, chanzo kilikuwa nini.
Ndio.
Unajua kiu ya watu sio kuona tu pesa ikirudi ya mashabiki kuingia uwanjani, lakini kiu ya watu pia kuona nini kilisababisha. Lakini pia unajua serikali ikiwa na jambo lake, na serikali ndo mwisho wa kila kitu, ikiwa na jambo lake kunakuwa na uwezekano kusiwe na taarifa moja kwa moja ambayo nyinyi mnatakiwa kuijua haraka hivyo. Nimesikia hapa Kange akiwa anasema anashangaa kumwona waziri mwenye dhamana kutotoa taarifa hii mapema au yeye kushangaa. Yes, waziri anashangaa, so anashangaa kwamba kwa nini mchezo ulimalizika. Hicho ndo kitu anachokishangaa yeye. Yes, kwa nini mchezo ulimalizika au kuendelea au kufanyika mchezo, sio kwa nini taratibu hazijawekwa wazi nini kinatakiwa kifanyike. Hichi ndo ambacho tunakisubiri. Hata waziri mwenyewe kasema wapo kwenye vikao wanasubiri, watakuja na majibu sahihi kwamba nini kilitokea na nini kinatakiwa kifanyike. Kutofanyika kwa mchezo, tunajua Yanga hawakuendelea, hawakufuata, hawakutii kauli ya serikali ambayo tamko kutoka serikalini ambayo ilienda kwa TFF na bodi ya ligi.